Kwa hiyo ni kama tunakubaliana kwamba kila sekunde ya maisha ina thamani yake.
Yes.
Sasa ukiwa kama mtaalamu wa malezi, unafundisha vipi wazazi kuishi kwa uangalifu, mindfulness, na kuhakikisha wanaona thamani hiyo katika nyakati ndogo na za kila siku kwa watoto wao, badala ya kungoja matukio makubwa tu yatokee ndo hili lijidhihirishe?
Mm. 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 Mambo mengi ni tabia.
Mm.
Tabia nyingi za watoto zinajengwa mpaka kufikia miaka 9. Tabia nyingi zinajengwa kwa urahisi, nitumie lugha hiyo, kwa sababu ndio tunaweza tukabadili tabia hata kwa ukubwa wetu.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa kuwa tabia nyingi zinajengwa katika kipindi hicho ambapo watoto wapo chini ya uangalizi wetu,
Mm.
tunapaswa kuwajengea hiyo tabia kupitia matendo mbalimbali tunayofanya nao. Kwa mfano, nikizungumza juu ya hiyo tabia ya kusherehekea ushindi, kuangalia kila kitu kidogo ambacho unakuwa umekamilisha, mzazi anaweza akaanza kupongeza kitu kidogo, mzazi apongeze
Okay. Mm. Mhm.
vizuri sana, najivunia wewe, I am proud of you, this was powerful.
Mtoto kafanya vizuri hapo. Mm.
Haijalishi kafanya nini, kwa sababu sasa hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa, kwamba uanze kusherehekea.
Aha, hivyo ndivyo inapaswa kuwa. Ah, okay.
Unajua sisi ni zao la familia zetu, sisi ni zao la malezi yetu.
Hakika. Mhm.
Mtu hatoki mbali sana na malezi yake.
Mm.
Kwa kuwa mtu hatoki mbali na malezi yake, kwa nini mzazi asianze kutengeneza hiyo kupitia maneno yake, kwamba mtoto kafanya kitu kiwe noticed. Sasa ukianza kunotice vitu vidogo vidogo alivyofanya mtoto katika ukubwa wake, ataweza kunotice vitu yeye mwenyewe alivyovifanya hata kama ni kidogo.
Mm. Mm.
Lakini kwa ukubwa sana hatupongezwi. Mzazi anaishi kama hayupo. Mzazi haoni hatua yoyote ya mtoto. Mtoto anapiga hatua, mtoto anacheza mpira, mzazi anaweza hata asiwahi kukanyaga kwenye kiwanja cha mpira cha mtoto.
Mhm.
Mtoto ni mwimbaji, mzazi anatakiwa awe shabiki wake wa kwanza kwa kunotice every little step katika kila kitu.
Mm.
Lakini wazazi wetu wengi wanatushangilia tukifika mbali, na si kwamba hawatupendi, ni kwamba nao hawakulelewa hivyo.
Ah, ni sahihi. Au kuwa mtindo wa maisha.
Lakini kwa yoyote anayepata nafasi ya kujifunza kupitia vitu kama hivi, anatakiwa ajue ana uwezo wa kukata mnyororo.